Jamani, nimehemewa. Hata sijui nianze vipi, lakini kwanza kabisa nimshukuru Mungu. Nimshukuru Mungu kwa zawadi ya maisha ya katibu wetu ambaye ni katibu mwema sana, ambaye anafanya kazi kwa bidii, anafanya kazi kwa kujituma. Kwa kweli, kwa niaba tu ya wana CCM wote na wabunge wenzangu, nikutakie heri, baraka na fanaka, nikutakie mafanikio makubwa zaidi katika kukijenga chama chetu cha Mapinduzi. Lakini nikutakie maisha marefu, afya njema na nguvu zaidi, uendelee kututumikia sisi wana CCM wa mkoa wa Singida, lakini na wananchi wote kwa ujumla. Tunatambua kazi yako nzuri, tunatambua namna unavyojitoa na unavyojituma. Kwa kweli happy birthday. Tunakushukuru sana mama yetu.
Tunafanya naye kazi, anatulea vizuri sana. Anatulea vizuri na sisi tukasema hatuwezi kumwacha hivi kwa siku ya leo, basi tumtakie heri katika kuzaliwa kwake. Wote ambao mmeshiriki na sisi tunawashukuru sana.
Nyie wote mnajua kwamba nimetoka kwenye uchaguzi. Kwa akili zote ziko humo tu uchaguzi. Lakini nataka nimshukuru sana Mungu ambaye siku zote amekuwa akifanya furaha yangu kuwa ya surprise kama hivi. Nakumbuka mwaka jana tarehe 13 tulikuwa tuna kikao cha halmashauri kuu. Yaani hawa watoto walinisurprise hapa ghafla. Na Mheshimiwa Mwigulu Nchemba akawepo. Akaja akashiriki birthday yao. Lakini tukashiriki pia na wajumbe wa halmashauri kuu wale waliokuwepo siku ile. Ilikuwa siku nzuri sana lakini ambayo sikuipanga wala sikuiwaza. Sasa leo tena imetokea kwamba ni siku tena, yaani kwanza sikuiwaza, sikuipanga, lakini imekuwa kama imepangwa kwa muda mrefu. Hii ni mipango ya Mungu kwa kweli. Na ikatokea sasa leo Mheshimiwa Mwigulu Nchemba hayupo, lakini yupo Mheshimiwa. Na watakaoona hizi picha wanaweza wakafikiri labda imekuwaje Mheshimiwa Matenda akawepo.
Ingekuwa inapangwa, inajipanga for coincidence.
Huwa inapangwa au inakuwaje?
Yaani surprise.
Lakini makatibu wa UWT wote wako hapa.
Birthday, dear Katibu. Happy birthday to you. Kata keki.